Hapa nimekuja nimepatiwa elimu. Kwanza nimepatiwa elimu, kitu kizuri kabisa nilichokiona nimekipenda. Kwanza watu wenyewe ni wakarimu, wakanikaribisha, wakanionyesha mbolea, wamenielimisha mbolea za kutumia. Kwanza nianze na mbolea za nyumbani ambazo ni samadi zinazozalishwa na wanyama wetu, alafu ninunue na mbolea za dukani, alafu ndio nikajisajili moja kwa moja kupata mbolea hiyo ya ruzuku ambayo na mimi leo ndicho kitu nilichokifurahi zaidi, ni kwa sababu nimeshajisajili na mimi ili na mimi nipate hiyo mbolea ya ruzuku niendelezee mazao yangu na kilimo changu. Kabla ya hapo mbolea nilikuwa naipata tu kwenye maduka madogo madogo ya pembejeo, nikienda nanunua mbolea lakini bila ushauri zaidi. Ila nilikuwa natumia tu akili yangu mwenyewe kuona hii mbolea inaweza kanifaa au hainifai. Kilo moja walikuwa wananiuzia shilingi 2500. Lakini kwa sababu sina ruzuku nilikuwa ninanunua ili kuzalisha mazao yangu.
Sasa labda nielezee madhara ya upimaji wa mbolea katika pande zote mbili. Nikianza na upande wa mkulima. Kwa nini tunakataza upimaji wa mbolea? Mbolea inayopimwa ni ile ambayo inaachwa wazi. Na mbolea inayoachwa wazi inamaanisha kuna virutubisho ambavyo vinakuwa vinapungua kutokana na kwamba mbolea ni inachukuliwa na hewa. Kwa hiyo pindi unapochukua mbolea inayopimwa inakuwa haina ule ubora unaotakiwa. Na ukitumia mbolea ambayo ina ubora unatakiwa, inamaanisha kwamba na vile virutubisho vyenyewe vinakuwa vilikuwa pungufu au unaweza kukuta vikawa vipo kabisa. Kwa hiyo unapoenda kuitumia inaweza isilete matokeo ambayo unakusudia. Lakini pia kuuziwa mbolea inayopimwa ni kama unafanywa ulanguzi. Unavyoambiwa 2500 ni yule mfanyabiashara anataka kusudia kwamba atengeneze faida ili aweze kupata faida zaidi. Kwa hiyo unakuta anauza kwa kilo kilo. Kwa hiyo pindi unapokutana na swala kama hilo, lazima utoe taarifa au mshauri kwanza muuzaji kwamba mbolea inayopimwa haitakiwi kuuzwa na inakatazwa kwa mujibu wa sheria. Na kwa mujibu wa sheria yetu ya mbolea na kanuni zake, kutendo cha kupima mbolea ni kosa na kuna adhabu kali unaotolewa. Kwa sababu sisi lengo letu hataki mkulima apate mbolea ambayo iko chini ya kiwango, kwa lazima achukue mbolea iliyopimwa. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe utaweza kuwa ni balozi wa wafanyabiashara, lakini kwa wakulima wenzako kutumia mbolea ambayo imefungashwa vizuri, yani imefungwa, ambayo inakuhakikishia kuwa na ubora unaotakiwa. Lakini pia kuwa balozi kwa wafanyabiashara kwamba kutenda fanya na kuuza mbolea iliyopimwa ni kosa kwa mujibu wa sheria na hatua kali zinachukuliwa pindi anapokamatwa. Adhabu kwa mujibu wa sheria ya mbolea na kanuni zake, sisi kama mamlaka tuna mamlaka ya kufilisha kosa. Pindi mfanyabiashara anapokutwa pale, kutokana na uzito wa kosa lenyewe, anaweza kupata adhabu kuanzia 200,000 hadi milioni 500, inategemea na biashara anayofanya, kama ni wa rejareja, kama ni wa jumla au ni yule ambaye anasambaza. Kwa hiyo itategemea anavyokutwa na hali gani na biashara anaifanya ni aina gani, lakini pia hilo kosa limejuliwa kwa kiwango gani. Lakini pindi ikionekana kwamba tuko tayari kufililisha hilo kosa, tunaenda kumfungulia jalada la mashtaka polisi na tunaendelea na mchakato na kumfikisha mahakamani ili mkondo wa sheria uchukue hatua. Kwa hiyo tunaomba utoe taarifa kwa ambao unashirikiana nao katika swala la upimaji na ununuaji wa mbolea kwamba mamlaka ipo na ina jicho kali na inafuatilia. Pindi atapokamatwa mtu, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake kama nilivyoeleza kwa mujibu wa sheria, aidha kufililisha kwa tafsiri ya kwamba anatozwa faini ambayo atakuwa alipe mamlaka au kumchukulia hatua stahiki kwa kufikisha polisi na mkondo wa sheria kuchukua hatua yake kwa kumfikisha mahakamani na kuhukumiwa.
Nimesikia mwenyewe kwa masikio, nimeona mwenyewe kwa macho, nimetembea mwenyewe kwa miguu. Kwa hiyo ina maana hili zoezi litakuwa lipo kichwani kwangu. Elimu hii itakuwa ipo kichwani kwangu. Kwa hiyo nitaitumia kama ipasavyo. Kwa wale wanaoendelea kupima mbolea nitawaambia jamani, kupima mbolea ni kosa la jinai sana, pamoja kuwa wakulima wengi wanataka hawajajiunga, wanataka kilo 1, kilo 2, kilo 3. Nitawaambia jamani, hili ni kosa, si kweli kupima mbolea, kwa sababu kumbe mbolea ukishapima inapoteza ubora wake. Ila wakulima wengi waliokuwa nyumbani wachache zaidi wanayetumia kilo 50, lakini kilo 5 nimeziona zimefungashwa kwenye vifungashio. Kwa hiyo nitakwenda washauri wakulima wenzangu, hakuna tena kununua mbolea ya kupimwa.